Na kwingine ni afueni kwa zaidi ya wakulima 500 walioathirika kwenye maporomoko ya ardhi katika maeneo ya Tinderet katika kaunti ya Nandi baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwachimbia mitaro ya kupitisha maji na kupewa miche ya kahawa na nyasi, sio tu kama njia ya kuboresha ukulima bali pia kuzuia mmomonyoko wa udongo ambao, mtazamaji, umekuwa ukishuhudiwa kila mara. Mwanahabari wetu Macharia Mbugua anaarifu zaidi.
Lucas Simato wa umri wa miaka 96 ni miongoni mwa wakulima katika kijiji hiki cha Kaplamayo ambao walipata hasara si haba, kwani wakati wa mvua kubwa maporomoko ya ardhi yalisomba mchanga pamoja na mazao yao shambani.
Tulikuwa na sita sababu mmomonyoko wa udongo ulikuwa unataramuka. Mapato wakati mwingine anasukuma na mchanga na anaanza kupungua.
Wakulima hao wasiojiweza walipewa miche ya kahawa 200 kila mmoja kwenye uzinduzi wa mpango huo wa SNL ambao unalenga kuwachimbia mitaro ya kilomita 40 ili kuimarisha kilimo.
Hii mtaro na hii mambo ya kahawa kazi mzuri kuliko yote.
Pesa ya kahawa sio kama ya mahindi, kwa sababu kahawa miti moja anaweza kupata mapato mingi. Sasa mahindi vile maji ilikuwa na pepa, ilikuwa napata kitu.
Gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang ametoa wito kwa wakulima nchini wakumbatia kilimo cha kahawa na nyasi haswa kwenye maeneo yanayoporomoka ili kusaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo na kusitiri mimea shambani.
Jinsi ya kubadilisha sehemu hii na kusaidia wananchi waepukane na maneno ya landslide ni sisi kupanda mimea ya kahawa, kwa sababu kwanza kahawa ni miti, itatuchungia environment yetu. Ya pili, kahawa ni cash crop ambayo itawasaidia wananchi wetu kupata mapato.
Mpango huo unalenga sio tu kuwasaidia wakulima kuzalisha chakula chao na kujipatia mapato mazuri, bali pia kulinda mazingira. Macharia Mbugua, NTV.